Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Julai 5 siku ya jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Tunaanza na habari inayosema mbwa koko wanavyozidi kuwa tishio kwa wananchi. Mbwa koko wanavyozidi kuwa tishio kwa wananchi. Hiyo ni habari ukurasa wa 10 wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini Tanzania yatajwa kinara kwa amani. Tanzania yatajwa kinara kwa amani. Hii ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa mbele. Lakini mama mzazi asimulia jinsi mtoto wake alivyouawa. Mama mzazi asimulia jinsi mtoto wake alivyouawa. Lakini wagombea wiki ngumu kicheko na wajumbe. Wagombea wiki ngumu kicheko na wajumbe. Zitto, bunge letu linahitaji kurudi kwenye heshima yake. Huyo ni kiongozi wa upinzani Zitto Zuberi Kabwe asema bunge letu linahitaji kurudi kwenye heshima yake. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa wa mbele. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Habari Leo lenye linaandika Sadiki yampigia saluti Samia nishati safi. Sadiki yampigia saluti Samia nishati safi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini wanachama warudisha vyakula walivyopewa na mgombea. Wanachama warudisha vyakula walivyopewa na mgombea. Hiyo ni habari ukurasa wa 20 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini Samia JWTZ kushiriki miaka 50 ya uhuru wa Komoro. Samia na JWTZ kushiriki miaka 50 ya Komoro. Hiyo ni habari pia inaendelea ukurasa wa 20 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini mtendaji wa kijiji mwenzake mbaroni tuhuma za mauaji. Mtendaji wa kijiji na mwenzake mbaroni tuhuma za mauaji. Na makala uimara wa chama waleta hamasa wagombea CCM. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini Kassim Majaliwa awabana waajiri fidia kwa wafanyakazi. Kassim Majaliwa awabana waajiri fidia kwa wafanyakazi. Habari inaendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Uhuru lenyewe linaandika fidia kwa wafanyakazi ni haki. Huyo ni waziri mkuu. Lakini Tanzania Msumbiji kuendelea ushirikiano kuongeza maendeleo. Tanzania na Msumbiji kuendeleza ushirikiano kuongeza maendeleo. Lakini mambo sita yatajwa chanzo ukatili wa kijinsia. Na Balozi Sirro ataka wadau uchaguzi kudumisha amani. Huyu ni Balozi Sirro asema ataka wadau uchaguzi kudumisha amani. Lakini Waziri Ashatu azindua utoaji chanjo ya mifugo. Huyu ni Waziri Ashatu azindua utoaji wa chanjo ya mifugo. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Uhuru ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Taifa Tanzania na lenyewe asubuhi ya leo ukurasa wa mbele linaandika wafanyakazi wahakikishiwa ulinzi na ustawi. Wafanyakazi wahakikishiwa ulinzi na ustawi. SADC kuitumia nishati kuunganisha Afrika kiuchumi. Lakini TMDA yahakikisha kila kinachotumika kwa Mtanzania ni salama. Habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Taifa Tanzania ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge asubuhi ya leo lenye linaanza na kutuhabarisha habari kubwa zilizopewa kipaumbele ukurasa wa mbele, nasema Watanzania hakuna gharama nishati safi ya kupikia. Watanzania hakuna gharama nishati safi ya kupikia. Lakini pato la mtu mmoja mmoja lafikia milioni 1.7 kwa mwaka Singida. Na utekelezaji kampeni ya chanjo ya mifugo utambuzi yazinduliwa. Na Tanzania nchi yenye amani zaidi Afrika Mashariki. Tanzania ibuka kinara kuwa ni nchi yenye amani zaidi Afrika Mashariki. Lakini takwimu za taasisi ya uchumi na amani IEP kutolewa kila mwaka hupima utulivu wa kimataifa kwa kutumia viashiria 23 ikiwa ni pamoja na usalama wa jamii, viwango vya migogoro na ulinzi wa kijeshi. Lakini watano wanaswa tuhuma za mauaji kwa kipigo Geita. Watano wanaswa tuhuma za mauaji kwa kipigo Geita. Lakini gazeti lako Raia Mzalendo ukweli na wazi naandika waliorekodiwa wakimtesa na kumuua kijana mikononi mwa jeshi la polisi. Lakini mwenyekiti CCM Kilombero adai achafuliwa. Kicheko wastaafu na wanachama PSSF. Huduma zote sasa zapatikana kiganjani. Malipo yote mafao nayo yalipwa kidijitali. Lakini wastaafu wafurahia huduma za haraka 77.
Mamlaka ya elimu TEA yatoa elimu Sabasaba, zaidi ya vijana 160,000 kunufaika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora, linaandika Tanzania tajwa kuwa na amani zaidi Afrika Mashariki. Lakini serikali yaanza utekelezaji chanjo ya uchambuzi wa mifugo nchini. Na nishati safi ya kupikia ni ajenda ya kudumu. Huyo ni Dr. Kazugu asema nishati safi ya kupikia ni ajenda ya kudumu. Dr. Kazugu asema. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, ukurasa wa mbele. Lakini bado kuna habari inasema Waziri Kikwete aipatana ofisi ya msajili wa hazina. Lakini Msuya wa CCM Kilombero, sauti inayosambaa mitandaoni sio yangu. Lakini Tanzania yetu fahari ya Watanzania, gazeti lako linaandika demokrasia Tanzania inavyopoteza mwelekeo. Na watuhumiwa ufisadi wa maabara watangaza nia ubunge Kigoma mjini. Watuhumiwa wa ufisadi wa maabara watangaza nia ubunge Kigoma Kusini. Lakini Rais Samia anapenda kufanya kazi na viongozi wa dini. Huyo ni Dr. Biteko asema Rais Samia anapenda kufanya kazi na viongozi wa dini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania yetu. Lakini Jamvi la Habari gazeti lako linaanza na habari inayosema Majaliwa WCF jengeni tabia kutembelea maeneo ya kazi. Lakini EU yashika mkono Tanzania matumizi ya nishati safi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele. Lakini tuangazie gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Lenyewe linaanza na habari kubwa inayosema ACT yapigilia msumari vyama kushiriki uchaguzi. Lakini Tanzania kinara nishati safi ya kupikia SADC. Kishindo utekelezaji wa kampeni chanjo ya utambuzi wa mifugo. Lakini kuna habari inayosema mtendaji kijiji mbaroni kwa tuhuma za mauaji. Samaki zaidi ya 400 aina ya pomboo wakwama ufukweni waokolewa. Lakini katika ripoti maalum, lishe duni inavyoongezea udumavu vijana na watoto. Na tuangazie sasa kwenye kurasa za michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Jamvi la Habari gazeti lako linaandika Karia mgombea pekee urais TFF. Kafu yaongeza zawadi wa AFCON kwa asilimia 45. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Jamvi la Habari, huku gazeti lako la Mwanahabari linaandika Lawi safari hii hakufanya makosa hatua Azam. Lakini Kakolanya anukia Coastal Union. Jibril Sila ajiunga na Setif ya Algeria. Lakini Karia mgombea pekee TFF. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari ukurasa wa mbele. Lakini Raia Mzalendo gazeti lako linaandika Lameck Lawi kutua Azam na Karia pekee apita katika mchujo TFF. Lakini gazeti la Wamachinga linaandika Benjamini Tamimu atua Morocco, Simba yasema awa hauzwi, ogopa matapeli. Lakini Nangu ruksa kuwasiliana na Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga ukurasa wa michezo. Lakini Taifa Tanzania gazeti lako linaandika rais wa TFF Wallace Karia minne tena. Profesa Kabudi awaahidi NIC kupewa miradi ya michezo. Aziz Ki bado ana nafasi ya kurejea Yanga. Lakini kwenye soka la usajili hapa nyumbani kumechangamka. Lakini gazeti lako la Uhuru linaandika Karia mgombea pekee urais TFF, mwamuzi wa ngumi atoa somo, Gamondi safi Singida, Lawi atua Azam. Na gazeti lako sasa gazeti la Habari Leo linaandika Karia njia nyeupe urais TFF, bingwa wa AFCON kubeba bilioni 2.5. Lakini Fountain Gate mguu mmoja kubaki ligi kuu bara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini Mwanahabari gazeti lako linaandika Simba ya anza na mashine 6, lakini Mfaransa Yanga kutua na striker ndiye mrithi wa Miloud Hamdi, kocha Ionya Yanga mapema. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti ukurasa wa michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye michezo linaandika kamati ya uchaguzi ya TFF yatoa neno, nyota watatu Yanga hawajasaini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Nipashe ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.